Mr. Speaker na wanabunge wenzangu wa Jacaranda. Naona debate iko sawa. Na sisi kama watu wa one term tuko na achievement kubwa sana. Naona kama gari yetu imejaa na tunasonga kusonga kila siku, tunaongeza watu, watu wetu wana increase, watu wa two term wana decrease. Na kama ni uongo, angalia mtu wa two term anakuja kuongea after mimi, utapata kama akikuja hapa hakuna kitu. Watu wamevumilia tu, lakini wacha niingie kwa mada, Mr. Speaker. Unakuja hapa una compare Linda Wananchi na Linda Ground. Mr. Speaker, namba moja. Ukienda soko saa hii, umeenda soko, umetoka hapa, umeenda soko, umepata Oburu Odinga. Hiyo ni point A. Soko A imebeba Oburu Odinga na imebeba Gladys Wanga na imebeba Junet. Eh? Na soko B imebeba Babu Owino wakili, imebeba Orengo wakili, imebeba Sifuna wakili. Haki ya Mungu, utanunua nani? Orengo! Eh? Mtu gani utanunua ukirudi naye nyumbani mama hawezi kuchapa? Umejua kuna wengine hata ukisupport ndugu yangu, ati unakuja hapa unasema ni Linda Ground. Ground ni hii, non living things hii. Raila hakuwa analinda ground, alikuwa analinda wananchi. Leo hii Oburu ameconfuse, anafanya opposite. Oburu, haki ya Mungu, utachapwa, tutakuchapa. Lakini we ni mzee, hatuwezi kuchapa sana, lakini mahali imefika, ndugu yangu, tutakupea viboko mbili mbili ukienda naye huko Siaya. Mr. Speaker, ni kubaya. Ruto alienda kwao, anaongea na Kipsigis, anamwambia watu wetu chukueni kura, lakini hao watu bado wanamwambia Ruto, hapana, tulikuchagua uende hatutufanyia development. Juzi juzi hapa mama akianguka hapa kwa daraja, uliona ule mama alianguka, ule ni jirani ya Ruto ndiye alianguka. Kama jirani ya Ruto ndiye anaanguka kwa daraja, je, ndugu yangu rais mjukuu, wewe utaanguka wapi? Kama ni jirani ya Ruto, Kipsigis Mkale ameanguka, kama Mundu almost 1 hour sasa ataanguka wapi ndugu yangu? Tunamwambia watu wetu kutoka Luoland, hii ni time yenu ya kukula, na hata kama unakula kula ukijua mahali unaenda kuweka kura ni one term. Sikudanganyi. Umejua hata Mungu amepea shetani nafasi sana ya kuchange. Hata nyinyi bado tumepea tu nafasi ya kuchange. Kuna mahali ikifika tupatane kwa debe basi. We have numbers. Ndugu yangu, ndio ujue ni kubaya. Ukienda Ukambani ni one term. Ukienda Mlima ni one term. Ukienda Luyani 80, 85% ni one term. Atwoli peke yake ndiye amebaki na Mudavadi. Eh? Ukienda hapa Rift Valley, Wakipsigis wanasema Ruto we ni one term. Ndugu yangu, enda Kisii. Nimeona Walter anakuja hapa anasema Kisii ni two term. Hata huyu Walter aendi kwa wajaribu basi aende aweke hata rally moja. Hata nywele sauce aendi Siaya, ndugu yangu, Siaya ni one term. Na very soon Linda Wananchi tunaenda hapo na utaona. Niliona kama wengine wanasema ati Orengo fai, ati Orengo anakunywa chang'aa. Ndugu yangu, sasa wacha nikupee history ya James Orengo mwenyewe. Coach Jose Mourinho anachezanga mind game masaa ya Ferguson na Wenger. Unajua the reason why Mourinho alikuwa anabeba ligi na FA vile anataka. Wacha nikupee. Huyo ndiye James Orengo mwenyewe. James Orengo anachezanga mind game. James Orengo anajua kukula na watoto. Mr. Speaker, wacha nikuulize swali tu. Wale wako hapo, wale wako na watoto. Ukikula na mtoto yako, mtoto yako anakuacha kwa sahani ama wewe ndio unamwacha? Mr. Speaker, unijibu wewe, watu watoto hamunijibu. Ukikula na watoto wako, unaacha watoto kwa sahani hata kama hujashiba. Kweli ama si kweli? Na mbona Oburu anataka Babu Sifuna wamwache kwa sahani? Eh? Joey! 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 Sasa Mr. Speaker, naona Watu wa tutamu watakimbia hapa. Wacha niregeze kidogo. Mr. Speaker, hakuna mtu mzuri kama James Orengo. Orengo anajua kukula na watoto. Vile tulishikana na James Orengo hapa, hata sisi sasa unaona kama sometimes tunaweza enda Linda ya wananchi huko. Tukitoka huko tunaacha nafasi ya wengine pia wa kuongea. Lakini hao watu wana support Ruto. Sijawahi ona mahali wakipewa kuongea. Hao watu tutachapa hao watu. Rais yangu, wewe ndiye nakutaka sana, kuja ndugu yangu, wewe ni prodigal son, umepotea. Kwenu iko na mali. Prodigal son alimwambia baba yake, unipe mali yangu mimi niende. Baba yake alimpea, lakini alipewa kazi mbaya. Akakumbuka vile kwao iko na mali. Nataka kumwambia rais, kujeni kwa one term because huyu jamaa anaenda. Hata malaika Gabriel hapa mbinguni anasema Ruto ni one term. Joey. Joey. Mr. Speaker, ni proceed ama ni aje? Ungenipea tu sekunde 3 tu Mr. Speaker. Sasa Mr. Speaker, nikimalizia, because naweza ongea mpaka kesho. Mr. Speaker, nikimalizia nasema hivi. Mahali imefika hivi. Tuko na players wangapi?
Wawili.
Kwa wale wanaonanga ball. Kuna player ukisign kwa timu yako ni shida tupu. Na kuna wengine ukisign kwa timu yako game ya kwanza 2 goals. Huyo ndiye Babu Owino Sifuna. Ndugu yangu, unataka kusign Oburu na Junet, unaenda wapi na ligi? Mr. Speaker, Nywele Sosa alisema ati ukiona nani Orengo ati huko ndiye anafel. Wacha nikushow kitu moja ndio ujue Ruto anaenda nyumbani. Ukiona Junet huyo ni failure. Ukiona Atwoli ni failure. Mudavadi ni failure. Mr. Speaker, kuja. Asante sana, lakini tamu ni jamo.
Thank you. Tamu ni jamo. Hebu kuja nani? Kidero, wewe ndio next, eh?